Kiuhalisia dunia imekaa kama bahari, maana yake imecontain kila kitu ambacho kinapatikana duniani, lakini pia mwanadamu anakuwa kama mvuvi. Sasa yeye anaposimama kuwa mvuvi, maana yake sasa anachagua mwenyewe cha kuvua. Sasa nyavu ya kuvulia ni mwili ya ni mwili huu. Maanake je, huu mwili wako wewe unatumia kuvulia nini? Lakini mtumbwi au kifaa cha kuhifadhia samaki ni nafsi yako. Sasa mwili una uwezo wa kuvua vitu vingi sana, lakini nafsi inahifadhi. Nafsi kazi yake kuhifadhi tu, inahifadhi, inahifadhi, lakini kesho na kesho kutwa unaenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu anakwenda kuangalia kwenye stoku yako ya samaki au kwenye stoku yako ya kuvuria umeweka nini. Sasa mwili unaweza, kuna wakati mwingine unaweza ukavua mambo ambayo hayatakiwi. Mwili kuna wakati mwingine unaweza ukavua hata matendo machafu, ukatili na vitu vingi sana, lakini unapoweka kwenye nafsi, kabla hujafika sokoni, pata muda wa kupembua. Sasa unapopembua, unapembua muda gani? Unatakiwa upate muda wa ibada. Uende msikitini, uende kanisani kwa ajili ya kupembua. Je, kwenye kifaa changu cha kuhifadhia nimehifadhi vitu gani? Ni vizuri sana kuwa unatafakari ya kabla hujaenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ipo siku maisha yako yatakoma, utakuwa umebeba nini kwenye nafsi yako? Mvuvi, kumbuka hilo. MC Kakatiba Official, The Gold Voice.